Ya, haleluya mtu wa Mungu. Nataka niwafariji nyie mnayo comment matusi na kuona kama nimechanganyikiwa na naongea vitu vigumu, ni vitu vimepitwa na wakati. Nataka niwaambie tu kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kunyosha mapito ya zamani. Niko hapa kwa ajili ya kukwetua njia za zamani ambazo babu zetu wa imani walizipita, kwa sasa zimeota nyasi. Niko hapa kuzikwetua. Iwe utapita kwenye njia ya zamani, iwe utabaki na hiyo njia uliojichepushia kwa kukwepa umande, kwa kukwepa umbali wa hiyo njia, hiyo hainihusu. Mimi nasimama hapa kama mbwa. Kazi ya mbwa mlinzi ni kubweka pale ambapo wezi, majambazi wanapokuja kuivamia nyumba. Iwe mwenye nyumba atamka kwa ajili ya kutazama kwa nini mbwa inapiga kelele, ni kwa faida yake. Iwe mwenye nyumba ataendelea kulala usingizi na kuona hii mbwa imezoea tu kupiga piga kelele, au ni wachawi tu wanapita, ngoja endelee tu kubweka, mimi naendelea kulala usingizi, ni kwa hasara yake, hainihusu mimi. Mimi kama mtumishi wa Mungu, kazi yangu ni kuzungumza ukweli, njia ya zamani babu zetu wa imani walipita wapi. Iwe utafata hainihusu, iwe hautaifata hainihusu. Nitasoma katika Ezekiel sura ya 3 mstari wa 11. Biblia inasema haya: enenda uwafikirie watu hao waliohamishwa kwa wana wa watu wako, useme nao na kuambia, Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia au kwamba hawatakusikia. Biblia inamtaka mtu wa Mungu anayejitambua akazungumze kuwaonya watu, iwe watasikia au hawatasikia, haimuhusu yeye, ila kazi yake akazungumze, awaambie ukweli. Mstari wa 27 pia neno la Mungu nasema katika hiyo Ezekieli anasema, lakini hapo nitakaposema nawe lakini hapo nitakaposema nawe, nitakapofumbua kinywa chako, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, yeye asikiaye na asikie, naye akataaye na akatae, maana hao ni nyumba yenye kuasi. Ikiwa Mungu haumuelewi, utanielewa mimi? Mfumo tu ambao Mungu ameweka dunia, wewe Mungu haumuelewi, yani haumuelewi Mungu kwa kila kitu. Kwa hiyo sio lazima nielewe mimi Petro kwa kila kitu. Mimi ni mtu kama wewe naenda chooni kama wewe. Unashindwa kumwelewa Mungu anayekupa pumzi, ambaye akibonyeza tu hiyo pumzi ndani ya dakika 2 umekufa. Humwelewi, haufati kila anachokisema, utafata kila anachokufundisha mimi. Kwa sio lazima ufate kila anachokufundisha, lakini mimi nasimama hapa kama mbwa. Kwa hiyo unanichukulia mbwa, nimerukwa na akili, nina miemko, nimekurupuka, natukana, naongea vitu ambavyo havieleweki. Kazi yangu mimi ni kupiga kelele. Mimi ni mbwa wa Kristo. Kazi yangu ni kubweka. My dear, Bibi nasema mavazi ya mpasayo mavazi ya kike asivae mwanamume, mavazi ya mwanamume vile vile asivae mwanamke. Hilo andiko la Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5 anasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, vile vile mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Kwa nini wanawake wanavaa suruali ambazo zinawapasa wanaume? Ukisema sio dhambi, basi tuende na hiyo B yake, kwa sababu B anasema pia wanaume wasivae mavazi ya mpasayo mwanamke, na wanaume wao wanavaa magauni, wao wanavaa sketi, na wenyewe wajitafutie sababu washone sketi watakayosema hizi ni sketi fashion, aina ya sketi za kiume, haya ni magauni yameshonwa kwa muundo wa kike, kwa muundo wa kiume, ila ni magauni, kwa sababu wanawake wanavaa suruali za kiume. Na shetani alivyokuwa mpuuzi, alivyokuwa na akili, amewatengenezea wanawake vishepu, visuruali, vifungo eti vinavyoangalia kushoto ndio sketi ya kike, ndio suruali ya kike. Itakayoangalia vifungo au zipu kulia ndio ya kiume. My dear, suruali ni suruali. Suruali ni vazi walilovaa wanaume tangia kale. Akina Shadrach, Meshaki na Abednego walivaa suruali wakati mtupa motoni. Makuhani, kusoma katika mambo ya Walawi, makuhani waliagizwa wao wanavaa suruali. Kwa hiyo tunapata picha kwamba suruali ilikuwa ni vazi la wanaume. Kwa hiyo kama suruali ni vazi la mwanaume, mwanamke ukivaa ni dhambi. Kama nasema sio dhambi mwanamke kuvaa suruali, basi wanaume vaeni magauni, vaeni na sketi. Mbona wanaume akivaa sketi, akivaa gauni, unaanza kujua tu kwa utashi wako kabisa, huo mpagani, huo umeokoka. Unajua tu kabisa huyu ni shoga. Kwa nini anavaa mavazi ya kike? Huyu ni shoga. Sasa kwa nini wanawake tukiwaita malaya kwa sababu wanavaa suruali, mnatuona kama tunawatukana? Na huo ndio uhalisia.
Pointi yangu kwa hapa, kama mwanamke kuvaa suruali sio dhambi, hilo andiko lilomkataza asivae nguo za kiume ndio hilo limekataza mwanaume usivae za kike. Kwa hiyo pointi yangu hapa, kama wanawake kuvaa suruali sio dhambi, basi wanaume kuanzia sasa vaeni magauni, vaeni blouse, vaeni sketi, na kila mtu aone ni sawa, sio dhambi. Kama utaona ni dhambi, kama utaona ni makosa, kama saikolojia yako utasema hapana, unakuwa umepotea, huyo mwanaume atakuwa amerukwa na akili. Vivyo hivyo na wanawake wanaovaa suruali, wanaovaa mavazi ya kike, ya kiume na kuona kawaida, wanatembea nao mitaani, wanatembea nao, wanaingia nao makanisani. Huo ni ushetani na ni umalaya. Huo ni umalaya. Utake ustake, utajua wewe. Mimi hapa kama mbwa tu anayebweka kwa ajili ya hatari iliyolikumba kanisa, na watu wanabariki na kusema amen. Nikutakia wakati mwema.